Watanzania walio wengi wanaifahamu sana stori ya kutoweka kwa kijana Deus Soka kutoonekana, kwa sababu mara kadhaa imekuwa ikiripotiwa kwamba kijana Deus Soka ametoweka, haonekani alipo, lakini pia chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimekuwa kikitoa taarifa mara kwa mara ya kwamba kijana Deus Soka ametekwa. Lakini licha ya hivyo, baba yake Deus Soka aliripoti pia kupotea kwa kijana wake Deus Soka, na si yeye tu, aliambatana na wenzie, na baada ya kuambatana nao, kwa maelezo ambayo yamekuwa yakielezwa kwamba alipigiwa simu aende kituo cha polisi kuchukua pikipiki yake ambayo ilipotea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo aliambatana na aliyekuwa dereva wa ile pikipiki yake. Ni maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa kuhusiana na tukio la kupotea kijana Deus Soka, na ni miongoni mwa habari ambazo mara nyingi zimekuwa zikipostiwa sana kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, na picha zake mara nyingi zimekuwa zikiwekwa, zingine zikiandikwa Free Deus Soka, na ni mara nyingi hata leo hii ukiingia kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, basi ni lazima tu utakutana na picha mojawapo ambayo inaandika Free Deus Soka, lakini wengine wanaenda mbali wanaandika siku ambazo ametimiza baada ya kutokuonekana. Wanaandika sasa ametimiza siku kadhaa bila kupatikana mahali popote pale. Sasa kubwa zaidi, siku ya jana tarehe 24 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, John Mrema ambaye tunafahamu ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Chadema. Hapo sijui kama nimepatia vizuri cheo chake. John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema, anaitwa John Mrema. Sasa kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter, alichapisha habari ambayo ilisomeka hivi: taarifa chanya ni Deus Soka amepatikana. 2. Mbise na Mlai wamepatikana. 3. Dionis Kipanya na Chaula wamepatikana. Taarifa ya mzee Ali Kibao iko wapi? Nani alihusika? 4. Taarifa ya daftari la wakazi, nani aliandikisha marehemu na watoto? Zile 4R ziko wapi? Hapa namba ameirudia, maana ameandika 4 5 kisha mwishoni ameandika namba 4. Taarifa hii ambayo John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema, amechapisha siku ya jana imezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza namba 1 kwamba Deus Soka amepatikana, Mbise na Mlai wamepatikana, Dionis Kipanya na Chaula wamepatikana. Huyu Deus Soka, Mbise na Mlai ni wale ambao ilikuwa ikielezwa kwamba wameongozana na Deus Soka wakati ambapo aliarifiwa akachukue pikipiki yake, na huyu Dionis Kipanya pamoja na Chaula. Chaula nafikiri wengi mnamkumbuka, kijana wa Mbeya ambaye alifanya kosa la kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akahukumiwa kutumikia kifungo, lakini baadaye ilichangishwa michango. Baada ya kuchangishwa michango akatolewa, lakini baada ya hapo amepotea na haonekani alipo, na mara nyingi imekuwa ikiarifiwa. Sasa hao wote amewaandika kwa namba na akisema wamepatikana. Jambo hili ambalo limezua gumzo kweli kweli. Ukifuatilia maoni ya watu hapa, huyu anajiita Tanzania Boards TV anasema hawa usihangaike nao, maana mfadhili wao huko yuko hoi sana. Kunta Kinte amesema da, kaka John Mrema umenistua sana kwa jinsi ulivyoanza kwa kusema Deus na wenzake wamepatikana. Moyo wangu ulilipuka kwa furaha, kumbe ni spana unampiga. Lakini huyu Andre Julius anasema ise mkuu, yani hapa moyo ulijawa na furaha, nilijua tayari wamepatikana. Kuna mbuzi wangu Dodoma nilitaka niwaletee Wawili hapo makao makuu, tunywe supu ya furaha. Kuna huyu yeye anatumia jina la Free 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 Soka Free Tanganyika. Yeye anasema ni kweli, maana akaunti zenyewe wana haki na wamepatikana. Mungu atukuzwe. Tunasubiri hao waliobaki na ripoti ya marehemu Ali Kibao na zaidi katiba mpya, maana haya ni matokeo ya katiba iliyopitwa na muda. Lakini huyu mwingine anajiita Clara anasema da, imebidi nirudie kusoma, nilijua Deusi Soka na wenzake wamepatikana. Lakini huyu anajiita It's Never Too Late anasema Mrema, fafanua hapo 1 hadi 3 tafadhali, ni taarifa unatupa au unauliza kupatikana kwao? Lakini huyu anajiita Zaki anasema Soka akirudi najua tutaandamana sasa. Kwa hiyo huu ujumbe ambao John Mrema wa Chadema aliuandika umeleta mkanganyiko kidogo. Hata mimi kwa mara ya kwanza nilipokuwa nikisoma niliamini kwamba pengine Deusi Soka na wenzake wameshapatikana kwa namna ulivyoandikwa, lakini kumbe alikuwa akijibu hiki hapa ambacho kimeandikwa hapa. Alichokuwa akikijibu yeye alikuwa anajibu kuna akaunti inatumia jina Samia App ambapo imeandikwa karibu Samia App. Ikaendelea kwa kusema hivi, jukwaa huru lililobuniwa kwa ajili ya kukuza ushirikishwaji na jamii kupitia maudhui ikilenga kukufikishia habari, taarifa chanya na matukio mbalimbali kwa ufanisi. Lakini katika baadhi ya picha ambazo zimewekwa hapa anasema mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi wa taifa. Mwaka 2023 madini yenye thamani ya trilioni 2 yaliuzwa katika masoko 44 na vituo 103 vya uuzaji madini vilivyopo nchini. Mwaka 2019 hadi Septemba 2024 tani 20.8 za dhahabu zimenunuliwa kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini nchini. Thamani ni trilioni 5.2. Inatoa ufafanuzi na ndio maana anasema karibu kwenye Samia App. Lakini sekta ya uvuvi, Rais Samia amewawezesha wavuvi na wakuzaji viumbe maji. Boti 160 za kisasa za uvuvi na vifaa vyake vimekopeshwa bila riba kwa wanufaika 3295. Vizimba 222 awamu ya kwanza vya kufugia samaki na pembejeo zake vimetolewa kwa wanufaika 1214. Hiyo Samia App inaposti habari chanya, lakini pia inaelezwa kuhusiana na ushirikishwaji wa jamii kupitia maudhui ikilenga kufikisha habari, taarifa chanya na matukio mbalimbali kwa ufanisi. Sasa hicho ndicho alichokuwa na kijibu John Mrema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter. Kiukweli hata mimi binafsi moyo wangu lilipuka nikiamini kwamba pengine yule kijana Deusi Soka na wenzake wamepatikana, lakini habari kwa namna inavyoonyesha haijalenga kufahamisha hivyo, ni kama maswali anahoji. Ndivyo ambavyo nimeelewa mimi. Sijui kwa upande wako wewe, hii habari ya John Mrema namna alivyoiandika umeielewa vipi? Tafadhali weka maoni yako sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kama Deusi Soka na wenzake wangepatikana, bila ya shaka ingekuwa ni habari kubwa sana na ingeenea kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo wangeita vyombo vya habari na tungeenda kwa ajili ya kupewa taarifa na mwongozo mzima, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Wamepiga kelele kwa muda mrefu, wamehoji kuhusiana na watu hao waliopotea kwa muda mrefu. Lakini tokea jana ilipopostiwa habari hii ya Deusi Soka kupitia huyu John Mrema, Sasa mpaka sasa ni masaa 10 yamepita mpaka muda huu ninapozungumza, ambapo ni saa 4 kasoro dakika 6. Mpaka sasa ni masaa 10 yamepita. Maana yake JON MREMA aliiposti habari hii usiku, masaa 10 yamepita tokea ameposti habari hii, lakini hakuna lolote. Kwa maana hiyo JON MREMA alikuwa anauliza swali tu, na lililopo ni kwamba Deus Soka na wenzake bado hawajapatikana.